Maisha yao ya tamaa mbaya. Na huyu Yesu anapowaonyesha huu ukweli, wanakasirika, hawataki wokovu, wanaamua sasa tutakejeli, tutadharau wale ambao wameokolewa na huyu Yesu. Na hivyo hivyo tu ndio huyu Yesu alivyosulubishwa. Katika kutembea kwake, Yesu hakutusi mtu, Yesu hakudharau mtu, lakini bado walimuita mhalifu, wakamsulubisha pamoja na wezi. Kwa hiyo tuko mstari wa 19. Kwa hiyo, Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiria wale wa Damaska na Yerusalemu na tu ya mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo na yanayopatana na kutubu kwao. Umesikia? Hata mimi hiyo ndio kitu ninahubiri hapa. Ukimjua Yesu, hata si lazima nitakwambia, itabidi utubu, kwa sababu unalia, hey Yesu wangu, hey Yesu wangu, ni mimi nimekuweka kule. Hey Yesu wangu, kile kiboko changu cha milele ni wewe umekibeba kule na ni changu. Utaendelea kuishi katika hiyo dhambi yako kweli? Ukiambiwa utubu, ni uache hiyo dhambi. Ulie, ulie kwa sababu ya ule uovu ambao uko ndani ya moyo wako. Ulie kwa sababu ya ule uasi wako. Ulie, ulie, ulie kwamba umemweka Mungu wako msalabani. Ulie na useme, Mungu wangu, sitaki kuendelea katika hizi njia ambazo umeniokoa. Hakika yule ambaye amemwamini Yesu ameokolewa. Lakini ukiokolewa, ukiona hiyo ukweli, hautakuwa na matamanio ya kuendelea kuishi hayo maisha kutoka na hizo tamaa. Hata akitenda dhambi, hata hizo tamaa zimuongoze na aamue kuzifuata, aliyeokolewa hatafurahia kufanya mambo ya kidhambi. Na ndio Paulo anatuhimiza, kama umegundua kwamba huyu Yesu ameng'aa katika moyo wako, kwamba huyu Yesu ameng'aa katika roho yako, kitu ambacho kitafaa kufuata sasa ni upeane, ujipeane kama dhabihu iliyo hai, na usome hili neno ili ugeuze akili yako, sababu dhambi ilichafua kila kitu katika maisha yako, hadi akili yako imechafuka. Na kitu pekee ambacho kitasafisha hizo fikra zako ni hili neno, ili ujue jinsi Yesu anafikiria vipi, hadi ugundue vile Yesu anafikiria. Na hivyo ndio watu huendelea kuzidi kugrow and stronger temptation. Mungu hawezi kukutoa hapa leo amekuokoa, alafu pengine some of us uende akupeleke ufanye ile kazi kama ya kina Paulo. It is not automatic that that can happen. It may happen. But God, typically you will find he wants you to grow in his word. Utakuwa na matamanio ya kumjua huyu Yesu. Utakuwa na matamanio ya kujua yeye hufikiria vipi, yeye hufanya mambo vipi, yeye hutreat watu vipi, yeye matumaini yake iko wapi. Na ugeuze hizo fikra zako ziwe kama zake. Ndio maana Paulo inafika mahali anasema ni mimi, anasema hivi, wacha nitaisema kwa Kizungu, I live yet not I, but Christ lives in me. Yaani anasema niko hai lakini si mimi niko hai. Nani anaishi?
Christ.
Ni Yesu anaishi ndani yangu.